Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Tunaendelea sehemu ya pili.
Praise the Lord, saints. We are back for part 2 of God's Got an Army.
Kwamba Mungu analo jeshi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah. And where we had left off is we talked about the natural army
Amezungumzia jeshi la kawaida lina vitu gani?
and what it consists of. And we talked about the spiritual army. We had talked about those in the church and the body of Christ, and now the spiritual army of heaven, the seraphims, their seraphims, their cherubims,
Amezungumzia jeshi la mbinguni ambalo ni watakatifu hapa duniani, lakini mbinguni serafim, cherubim,
their thrones, their dominions, powers.
kuna falme, nguvu,
Hallelujah. And their principalities.
mamlaka,
Amen. And their, hallelujah, they're also archangels.
na kuna malaika.
Amen.
Amina, malaika wa kijeshi.
Amen. And the training that you have in the military, once you come into the army, there's a training that you have to have. They need to teach you how to be a soldier.
Ukiingia jeshi la kawaida lazima wakufundishe jinsi ya kuwa askari,
Forsaking your own customs and picking up that which is the military wants you to do, how they want you to perform as a soldier.
kuacha zile kawaida zako ulizozoea na kufuata kanuni za jeshi.
And the type of training that the armies of the world will do,
Na unaona majeshi ya kawaida vitu wanavyokufundisha,
they will teach you self-defense,
watakufundisha kujikinga na adui,
how to use heavy and light armor,
jinsi ya kutumia silaha nyepesi na nzito,
weapons training.
mafundisho ya silaha mbalimbali,
They will also teach you endurance, discipline, teamwork,
uvumilivu, nidhamu, shirikiana,
how to follow orders, protocol.
jinsi ya kutii amri,
We call it protocol,
kufuata kanuni za jeshini,
military operation skills,
shughuli, yani jinsi ya kufanya shughuli mbalimbali za jeshini,
and to be a patriot to your country,
na kuwa na, yani kuwa utaifa, usiwe msaliti,
to be devoted to your country,
kuwa umejitolea kwa ajili ya kusimama na jeshi na nchi yako,
to never surrender to another, but to be devoted to your country.
kuwa yani umejitolea na jeshi lako.
But our training as saints,
Yani sisi kama watakatifu,
after receiving the Holy Ghost,
baada ya kupokea Roho Mtakatifu, Matendo ya Mitume 2:38,
Acts 2:38, the Spirit of truth will guide you into all truth.
Roho wa kweli atatuongoza katika kweli yote,
For he shall not speak of himself,
hatazungumza ya kwake mwenyewe,
but whatsoever he shall hear,
chochote kile atakachosikia
that shall he speak, and he will show you things to come.
ndicho atakachoongea, na atakuonyesha yale yajayo.
See, Paul said, I count it all dung for the gospel of Jesus Christ.
Yaani Paulo alisema anayaona yote, ni yote aliyojifunza ni kama upuuzi kulinganisha na Injili.
All that he learned under Gamaliel, all that he learned under the law.
Yote aliyojifunza chini ya sheria.
And the Lord said, my sheep hear my voice, and another they will not answer.
Akasema kondoo wake wanamsikia na hawatamsikia mwingine.
Amen.
Amina.
And the word of God also says, the Comforter, which is the Holy Ghost,
Neno la Mungu linatuambia Yohana 16:13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli.
will teach you all things and bring all things to your remembrance whatsoever the Lord say to you.
Samahani, ninasoma mstari mwingine, forgive me honey, I was reading 14:26. Let me read 15:26. One second.
Thank you, Jesus.
Ninasoma Yohana 15 mstari wa 26. Inasema, lakini ajapo huyo msaidizi atakaye wapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
And John 16:13, the Comforter. You read that?
Yes, I read that one.
Praise God. The Bible tells us to tarry one for another. That means wait.
Biblia inasema tusubiriane wenyewe kwa wenyewe.
Because we want everybody to get fed. We want everybody to receive the word of God.
Tunataka kila mtu apate neno la uzima.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amina.
And so the God, he will give us the instruction. He gives us our marching orders. He said, even though we study to show ourselves approved, in that same hour, the Lord said, you ain't got to worry about studying anything. He said, in that same hour, I'll give you the words to say.
Yaani Mungu anasema japo tunajifunza neno la Mungu, tunajua mistari mbalimbali, sehemu mbalimbali za Biblia, lakini wakati ule wa kuongea neno la Mungu, Mungu anakupa neno linalofaa kwa wakati ule.
There may be a situation that may occur some type of tragedy or whatever, and you say, help me, Holy Ghost. I don't know what to say. But the Lord said in that same hour, he will give you the words.
Anasema inawezekana uko kwenye tatizo fulani, hujui nitasemaje, nitamfariji vipi huyu mtu, nitamshauri vipi. Mungu anasema umejikabidhi kwake, atakupa neno lililo sahihi wakati huo.
Apostle Paul said, I didn't learn this of man's wisdom, but I learned this from God.
Mtumishi Paulo alisema hakujifunza kwa hekima za wanadamu, bali Mungu ndiye alimfundisha.
God don't have no respect of person.
Mungu hana upendeleo.
What he did for Apostle Paul, he'll do for you.
Mungu alichomfanyia mtumishi Paulo atakufanyia na wewe pia.
What he did for Elder Sims, he'll do for you.
Atakachomfanya kwa mtumishi Sims atafanya kwako wewe pia.
Amen. And John 14 and 26,
Yohana 14 na 16,
Jesus said,
Yesu alisema,
when the Comforter comes,
na alisema atakapokuja mfariji,
the Spirit of truth, I will send unto you from the Father. He shall testify of me. That's hallelujah. Again, that is, I'm sorry, John 15 and 26.
ni Yohana
15, 20, 26.
15, anasoma 15:26 tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes. So God, the Comforter, he said, I will not leave you comfortless.
Yaani Mungu anasema hata wacha bila mfariji.
The angels that are encamped around us, hallelujah. I know which all the turmoil and the things that are going on in the world, the negative things, but God got angels here. Be careful how you treat people.
Yaani anasema pamoja na vurugu yote iliyojaa duniani kuna malaika wametuzunguka, hivyo kuwa mwangalifu sana unaowatendea watu waliokuzunguka.
For the word of God assures us that you may be entertaining an angel and you don't even know about it.
Neno la Mungu linatuambia wakati mwingine ukute unashughulika na malaika bila hata kujua.
Unaware, unaware.
Kwa hiyo tendea watu wema, tendea watu haki.
You may be in the company of an angel and don't know.
Inawezekana uko na malaika na wala hujui.
Hallelujah.
Haleluya.
So these angels are dispatched on assignment. Guess what? We're dispatched being a part of the army of the Lord, being of a joint force in Christ Jesus, in the body of Christ. We're on assignment as well.
Unakuta na sisi pia kama tunaomtumikia Kristu tunakuwa tuna kazi mbalimbali tumepewa, tunashirikiana na malaika.
Hallelujah. Ephesians 6:11 through 18.
Waefeso 6:11 hadi 18
Hallelujah. And it says, hallelujah. It says to put on the whole armor of God.
tumeambiwa tuvae silaha zote za Mungu
Hallelujah. To put on the whole armor of God that ye may be able to stand against the wiles of the devil.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Having your loins girded about with truth.
Kwa maana kushinda forgive me, you're reading what number? 11?
Ephesians 11 through 18. I'll just go ahead and say it, and you can repeat.
Sure. Okay.
You know, God is truly good.
Mungu ni mwema sana.
Amen. You know, the preaching of the gospel to every creature, that's another thing, a part of, I'm going to read that about the whole armor of God. But a part of our training, we talked about our training as saints,
Anataka kurudia kwenye mafundisho kama watakatifu.
to preach the gospel to every creature,
Kuhubiri injili kwa kila kiumbe
being a witness for Jesus Christ,
tukiwa mashahidi wa Yesu Kristo.
with a mind to save souls,
Na akili yetu, yani nia yetu ni kuokoa roho,
living holy and sanctified lives.
waishi maisha ya kitakatifu.
Hallelujah. Living holy.
Kuishi kitakatifu.
For God commands us to be holy, for he is holy.
Mungu ametuamuru kwamba tuwe watakatifu, maanake yeye ni mtakatifu.
And touch not that which is unclean.
Na tusiguse ambacho ni kinajisi na vichafu.
And ye shall be my people, and I shall be your God, saith the Lord.
Tutakuwa watu wake na yeye atakuwa Mungu wetu, asema Bwana.
God is commanding his people to be holy.
Mungu ameamrisha watu wake watakatifu.
You cannot be in the army of the Lord unless you are holy.
Huwezi kuwa kwenye jeshi la Mungu usipokuwa mtakatifu.
Follow peace with all men. Holiness without no man shall see the Lord.
Tumeshaambiwa tufate amani na watu wote, bila amani ya Kristo hatutaweza kumuona Mungu.
Thank you, Jesus. You won't be able to see God.
Hatutamuona Mungu tusipomkiri Kristo. Na
God don't dwell in sin.
Mungu haishi kwenye dhambi.
But those that do righteousness, those that do the will of God, they are sweet savor unto him. You're pleasing in his sight.
Huyo kama unatenda mema kwa jina la Yesu, Mungu anasema anapendezwa na wewe.
You are precious in the sight of the Lord.
Wewe una thamani sana mbele zake.
And the promises of the Lord are yours.
Na ahadi za Mungu ni za kwako.
Being an heir with Christ is yours.
Yaani ukiwa mrithi na Kristo ni wako.
Being changed and being like Jesus is yours.
Kubadilishwa ukawa kama Yesu ni wako.
Sitting on thrones and judging the world and angels is yours.
Amesema tutahukumu hata malaika kama watakatifu.
That's what we're going to do as saints. We're going to sit on thrones according to the word of God, and we're going to judge not only the world, but angels.
Mungu amesema tutawahukumu sio tu wa dunia bali malaika wakati ule ukifika.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So, in doing so, hallelujah, the uniforms around the world, hallelujah, around the world, they're different in color and style.
Kwa kufanya hivyo, unaona zile uniform za wanajeshi duniani nzima kuna tofauti ya rangi na style.
Army uniforms. Yeah, but the uniforms that were issued, see, when they take you in and you vow that you will protect the Constitution of the United States or whatever country you come from, you make a vow to the country that you'll protect, that you'll defend, that you'll honor, and that you're going to do your time, whatever that time may be, in them to serve.
Right.
They bring you in, they clothe you with their uniform. You look at Amazon and you look at the post office, you look at different branches of the military, you look at certain jobs of employment. They all have a certain uniform. Not all, but most do, to identify them with the product.
Yaani anasema ukiisha kula kiapo kwamba utatumikia lile jeshi la nchi ile ambayo umekula kiapo, wanakuchukua wanakupa uniform zao. Unaona na sehemu nyingine nyingi mbalimbali za kazini wanakuaga sehemu nyingine zina uniform,
To identify them with the company.
kuwatofautisha na kuwaunganisha kwamba huyu ni wa kampuni hii au huyu ni wa jeshi hili.
But the uniform of the saints, our uniform, Revelations 19:8,
Yaani uniformu zetu sisi watakatifu, kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 8.
our uniforms are sanctified
Yaani uniform zetu ni zile zimewekwa wakfu
and of clean and white linen,
safi, yaani kitambaa cheupe,
which is the righteousness of the saints.
kitani kizuri kisafi ambacho ni cheupe.
You got a problem with white?
Kama una tatizo na rangi nyeupe,
If you're going to be a child of God, you shouldn't.
kama wewe ni mtoto wa Mungu umeamua kumfuata Yesu, usichukie rangi nyeupe.
Because God don't have no respect of person, and he don't have no respect of color.
Na Mungu hachukii rangi, kama sisi tunavyosema huyu ni mzungu, huyu ni mweupe, ni Mchina, ni Mhindi, mnani. Mungu hana ubaguzi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
But along with that, the description of that white linen and the robes of righteousness in which, hallelujah, the saints will be issued.
Pamoja na maelezo hayo tunapewa kitabu cha Ufunuo, zile yale mavazi watakayopewa watakatifu.
We that's here, that's alive on earth, that's fighting this good fight of faith, this battle against sin,
Sisi ambao tuko hapa duniani tunapambana dhidi ya dhambi,
this battle against the works of the devil,
dhidi ya kazi za shetani.
our God instructs us to put on the whole armor of God,
Mungu amesema tuvae silaha zote za Mungu
that you may be able to stand against the wiles, against the temptations of the devil.
ili tuweze kupambana na kujikinga na hila na silaha za shetani.
Having your loins girded up with truth.
Tukijifunga mshipi wa kweli.
God wants you to walk in truth.
Mungu anataka tutembee katika kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Having the breastplate of righteousness.
Yaani tukiwa tumejivika ile haki,
A breastplate is like a shield that you will put, like today they would call it a bulletproof vest.
yaani ni kama ngao, ni kama vile sasa hivi wana zile unavaa kitu cha kuzuia silaha, bunduki, risasi sikupate.
The priests, when they wore the ephod and when they wore the holy garments and all that God had prescribed for them to wear, they wore a breastplate that had 12 jewels on it that represented the 12 tribes of Egypt, of Israel.
Unaona makuhani wale walipewa vazi maalumu kuwatofautisha wao kwamba ni watumishi wa Mungu wakati ule.
And your feet shod with the preparation of peace. Hallelujah.
Na miguu yako itakuwa utayari wa amani kupeleka Injili.
Amen. The Bible says, mark the perfect man.
Neno la Mungu linasema hebu muangalie mtu aliye mkamilifu,
Mark the perfect man. Behind him you find peace.
nyuma yake kuna amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Your feet should not be running to bloodshed.
Miguu yako isiwe na haraka kwenda kumwaga damu, kutenda uovu.
But blessed are the peacemakers, for they shall be the children of God.
Neno la Mungu linasema wamebarikiwa wanaotafuta amani, kwa maana wataitwa wana wa Mungu.
Praise the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. God got an army.
Mungu ana jeshi.
Hallelujah.
Haleluya.
So and also the shield, God, a shield to block all the fiery darts of the devil. A shield of faith. Hallelujah.
Yaani ile ngao ya imani,
Jesus said, have faith in God.
kujikinga na zile silaha na mishale ya shetani. Mungu anasema tuwe na imani na Mungu.
Where is your faith in God?
Imani yako iko wapi?
Hallelujah. The shield of faith. Hallelujah.
Ngao ya imani.
Yes, Lord. Hallelujah. And the helmet of salvation.
Haleluya. Na ile taji la wokovu.
The helmet of salvation. Here it is, you know, if somebody grab you by your head,
Wanasema mtu akikukaba kabari shingo,
your body will follow if they get a good grip.
hiyo chepeo ya wokovu. Yaani ukipigwa kabari ya shingo anakupeleka popote pale, kwa sababu akili yako haifanyi kazi wakati huo.
They could choke you to death if you let them.
Kama ukiruhusu, usipojua mbinu za kupingana vita.
Hallelujah. But fighting, hallelujah, having the helmet of salvation to protect your mind.
Tunaambiwa tuvae chepeo ya wokovu kulinda fahamu zetu.
To having the word of God to be sober-minded.
Neno la Mungu kutufanya tukawa na akili timamu.
Hallelujah. To keep your mind, hallelujah, stayed on him.
Haleluya. Tuweke akili zetu zikae kwake.
That you can receive perfect peace from him because you trust him.
Haleluya. Tupokee ile amani iliyokamilika, kwa maana imani yetu inakuwa kwake.
If the devil gets your mind, you see, you stay in the salvation and the word of God, the devil cannot, hallelujah, attack your mind.
Yaani ukikaa katika wokovu na ukajaa neno la Mungu sawasawa ukalielewa, shetani hawezi kukushambulia ufahamu wako,
Because of the spiritual life that you live, rendering daily spiritual sacrifices unto the Lord, stand before God.
kwa sababu ya zile dhabihu zako unazozifanya kila siku mbele za Mungu,
Living sanctified, a separate life from the world, and living holy.
ukiishi kitakatifu tofauti na wa dunia.
The enemy should not know the thoughts of a saint.
Shetani hapaswi kujua mawazo ya mtakatifu,
He should not disturb your sleep with evil.
hapaswi kusumbua usingizi wako na uovu,
Why? Because you have the Spirit of God.
kwa maana una roho wa Mungu.
If you can't sleep at night, if you're trouble-minded by various things,
Kama huwezi kulala usiku, kama unasumbuliwa na mambo mengi,
hallelujah. If you're lacking faith and hope, it's time to go back to the altar.
kama hauna imani, hauna tumaini, ni wakati wa kurudi madhabahuni.
It's time to do your first work over again.
Ni wakati wa kuanza kazi yako upya tena na Mungu.
Because somewhere along the way, you allow these things to slip.
Kuna wakati hapo, kuna mahali hapo shetani alipata mlango.
You allow, hallelujah, the enemy a way to get in.
Yaani shetani alipata nafasi ya kuingia.
And just like you can receive a open wound that can get infected, gangrene,
Jinsi ambavyo unaweza kupata kidonda kikaoza
if you don't treat it,
kama huwezi kuitibu,
that's how the enemy can attack your mind and attack your soul if you allow him space to enter.
ndio ambapo shetani anaweza akashambulia akili yako na ufahamu wako ukimpa nafasi ya kuingia.
Amen.
Amen.
So the shield of faith and the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God.
Na upanga wa Roho Mtakatifu ambao ni neno la Mungu.
Hallelujah. The sword of the Spirit.
Haleluya. Yaani upanga wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Hallelujah. You want life? Read the word of God.
Ukitaka uhai, soma neno la Mungu.
Put it in your heart. Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee.
Ifiche moyoni mwako, utakuwa hai.
Hallelujah.
Haleluya.
Sell what you have and get the word of God. Get your sword.
Anasema uza mali zote ulizo nazo, nunua neno la Mungu.
You can't fight this war of faith against the devil with a gun.
Huwezi kupambana vita hivi vya imani kwa kutumia bunduki.
You can't fight with a machete.
Huwezi kupigana kutumia panga.
You can't hit him with a spear.
Huwezi kupambana kutumia mkuki.
But he feared the word of God.
Ila shetani anaogopa neno la Mungu likijaa mwanadamu.
He feared the faith and power that God has given you.
Yaani ile imani na nguvu na mamlaka Mungu aliyekupa.
He feared the authority in which God has given you through the Holy Ghost, his Spirit.
Anaogopa mamlaka ambayo umepewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
As Christ has suffered in the flesh, arm yourself likewise.
Kama ambavyo Kristo aliteseka katika mwili, na wewe jitayarishe hivyo hivyo.
Prepare yourself to the battle.
Jitayarishe kwa ajili ya vita.
Hallelujah.
Hallelujah.
So the sword of the Spirit, which is the word of God, hallelujah. And always pray and watch in the Spirit.
Wanasema tuwe tukiomba, tukikesha na tukiomba.
Men should always pray and not faint.
Tunaambiwa tuombe bila kuchoka.
Watch as well as pray, Jesus said.
Tumeambiwa tukeshe tukiomba.
Amen.
Amen.
Hakuna muda wa kusinzia wala kuzubazuba.
That watchman on the wall with, hallelujah, with a praise on your lip and a two-edged sword in your hand, which is the word of God.
Anasema ukiwa na sifa kwenye ndimi yako na upanga ukatao kuwili, ambayo neno la Mungu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So let's go to 2 Kings 6, chapter 6, verses 8 through 17.
Tunarudi tena kwenye Wafalme 2 sura ya 6 mstari wa 8.
Okay, I'll begin to read.
Haleluya.
2 Kings chapter 6, verse 8, starting at verse 8.
Anaanza mstari wa 8.
Actually, I'm going to go ahead and review, and then we're going to go down to a certain verse and start.
Anasema kuna mstari atakaowekea mkazo zaidi.
We're going to go down to, thank you, Jesus. Let me review. This, the king of the Syrians at this time, he wanted to attack Israel.
Yaani atasema kwa kifupi, mfalme wa Syria alitaka kushambulia Israeli.
And the prophet Elijah,
Na nabii Elijah,
he told the king of Israel, hey, don't go down there because the king of Syria got a trap set and waiting for you. Don't go that way.
nabii Eliya akamwambia mfalme, usiende, huyu mfalme wa Syria amekutegezea mitego.
And the king of Syria got this, he was disturbed by the fact that the Israelites was not coming out to fight. He could not trap them.
Na yule mfalme wa Syria akawa anakasirika kwa nini anashindwa kuwatega wana Israeli.
So he called for his servants, and he wanted to know, do they have a spy among them that's going back and telling the Israelites of his plan?
Akawaita majeshi lake akasema, je, kuna msaliti hapa kati yetu? Mbona wanajua mipango yetu, wanashindwa kuingia kwenye mitego yetu?
So let's go to verse 11. It says, therefore the heart of the king of Syria was sore troubled for these things, and he called his servant and said unto him, will ye not show me which of us is for the king of Israel? He wanted to know who's snitching on him,
Mstari wa 11, mfalme wa Shamu moyo wake ulifadhaika sana kwa ajili ya jambo hili.
who telling him of the plan.
Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli?
And one of his servants said, none, my lord, O king, but Elisha, the prophet that is in Israel, telleth the king of Israel the words that thou speakest in thy bedchamber.
Yaani mmoja wapo watumishi wake akamwambia, lo, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unenayo katika chumba chako cha kulala.
In other words, he knew his secrets. By having the Spirit of God, he knew way ahead of time what he was trying to do and plotting even against his life.
Kwa maneno mengine, yani kwa sababu Elisha alikuwa na roho wa Mungu, alikuwa anajua siri za huyu mfalme.
Number 13, and he said, go and spy where he is, that I may send and fetch him. And it was told him, saying, behold, he is in Dothan. And
Akasema, nendeni mkamwangalia aliko, nipate kumpeleka watu kwenda kumchukua. Akawaambia ya kwamba tazama, yuko Dothan.
so in 14, the king sent horses and chariots and a great host. I mean, many soldiers. And they came by night and compassed the city about.
Yaani kwa hiyo akapeleka farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote.
And 15, and when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, a host compassed about the city, both with horses and chariots. And his servant said unto him, alas, my master, how shall we do?
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tutafanyaje?
So the Syrian king, he sent an army and to surround the city to get not only to wage war against Israel, but also against Elisha.
Yaani mfalme alikuwa amekuja kupambana na mji ule na pia dhidi ya Elisha mtumishi wa Mungu.
And Elisha's servant said, what we're going to do?
Tutafanyaje?
In 16, I want you to pay attention to these 16 and 17 verse.
Aliuliza mtumishi.
And Elisha, the prophet, the man of God, he says in 16, and he answered, fear not, for they that be with us are more than they that be with them.
Yes, this is my favorite verse.
Hallelujah.
Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Fear not. Don't be afraid.
Usiogope.
Because we have more, there are more of us, hallelujah, in God's army than it is of those that's in the world. Greater is he that's in me than he that's in the world.
Anakwambia usiogope, walioko kwenye jeshi la Mungu ni wengi kuliko wale walioko duniani.
Hallelujah. Saints, don't be afraid. God tell you all in his word. Whether it's John 14:1, fret not.
Kwenye neno la Mungu limeambiwa kwenye Zaburi nadhani 36 tumeambiwa tusiogope, tusitahayari.
Whether it's the Psalms, Psalms 37 and some of the other Psalms, don't be afraid, fret not.
Tumeambiwa tusiogope, tusitahayari.
If you fear, you're not perfect in love.
Tunao wengi upande wetu. Tunaambiwa tukiogopa hatujakamilika katika upendo wa Mungu.
But perfect love casts out all fear.
Upendo uliokamilika unaondoa hofu yote.
And perfect love, that got to be the love of Jesus.
Na hiyo inabidi ni upendo wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He told his servant, don't you be afraid. It's more of us than it is of them.
Alimwambia mtumishi wake ni wengi upande ule kuliko walioko hapa.
Verse 17, it says, and Elisha prayed
Na 17.
and said, Lord, I pray thee, open his eyes, talking about his servant, open his eyes that he may see.
Elisha akaomba akasema, "E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona." Bwana akamfungua macho yule mtumishi.
And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire round about Elisha. Oh, hallelujah.
Yaani anasema Bwana alipomfungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka nani?
Woo!
Elisha pande zote.
The Lord opened the young man's eyes, and he saw, and behold, on the mountain it was full of horses and chariots of fire round about, chariots of fire. The man of God, when he was leaving, hallelujah,
Hallelujah.
and the Lord took him up in a whirlwind on a chariot of what? Fire.
Fire. Anasema ndivyo ambavyo huyu mtumishi Elisha alivyochukuliwaga ilifika wakati wake wa mwisho.
Thank you, Jesus. There's more of us than it is of them.
Ni wengi upande wetu kuliko wale walioko upande ule.
Hallelujah. God got an army.
Hallelujah.
Saints, fret not. Don't be afraid.
Watakatifu, msitahayari, msiogope. Kuna wengi upande wetu.
Hallelujah.
Wewe nyenyekea, mfuate Kristo.
Weeping may endure for a night, but God promises joy. Don't be afraid. God got an army.
Usiogope, Mungu ana jeshi. Kulia huwa ni kwa muda, lakini furaha huwepo asubuhi.
And the Lord said, I will recompense. Vengeance is mine, says the Lord. I will recompense.
Mungu amesema ni yeye ndo atakayelipiza.
The Lord is mighty in battle.
Mungu ni jemadari wa vita.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, he'll make the Syrians cut themselves. He'll make them run at the hearing of a noise, thinking that they hear a great multitude coming at them. That's what he did in his word. And they abandoned everything, and the lepers, where they thought they was going to die from starvation and they didn't have anything. They looked and they reported in the city where there was famine, where they were eating one another, where there was cannibalism, reported, and hallelujah, for a grain of wheat was 1 penny, hallelujah, and for 3 loaves of barley, hallelujah, it was 1 penny, hallelujah. There was plenty, hallelujah, for the people, hallelujah, that were there, because they say, hallelujah, that the Lord brought a curse upon them. The Lord changed that atmosphere when he had that army run out of there, hallelujah, when they went down to Syria and they left their tents, they left their gold, they left their silver, they left their food, they left everything and ran.
Yaani Mungu alikuja akabadilisha hali ya hao walikuwa wana shida, chakula kilikuwa cha shida. Akaja akawapiga wale wana wa Israeli, walikimbia wakaacha chakula, mali, kila kitu.
Elisha the prophet didn't have to pick up a weapon, didn't have to do anything. Why? Because The Lord had his heavenly host there. And one angel, because of David's disobedience to count the children of Israel, God had one angel he chose, and the angel slew 70. And David said, Lord, let it be on my head, let it be on my family, but have mercy. And he said, told the angel, that's enough. And God, he made it clear, hallelujah, when one has smote, hallelujah, the ear for one of the servants of the high priest, and God healed his ear, and he told him, put up his knife in the sheath. He said, don't you know my heavenly Father, if I pray, he will send more than 12 legions of angels.
Let me start interpreting from where it started.
Hallelujah.
Yaani anasema jinsi ambavyo Mungu ana jeshi kubwa, Mungu ana mamlaka makubwa, kwamba aliweza kusababisha kwamba I lost where you started.
About my point about how God has an army.
Mungu ana jeshi.
God, this army that was on horses with chariots of fire that covered the whole mountain.
Aha. Jinsi ambavyo Mungu ana jeshi, walifunika pale pote. Mungu ana jeshi, anaweza akatuma. Kuna wakati fulani Daudi alikosea akahesabu wana wa Israeli, wakati alikatazwa, alituma malaika mmoja tu, aliadhibu wale watu walikufa kiasi kwamba Daudi ilibidi aje atubu ili aache.
When they vowed a vow, 40 of them, that they would not eat anything until they killed Paul.
Mungu akamwamuru aache.
God sent an army. Hallelujah.
Kuna wakati walipo watu walio hapa walikuwa wamefunga mpaka wamuue Paulo, Mungu alituma jeshi.
He made a way. Jesus said, I can pray to my heavenly Father and he will send more than 12 legions of angels. But how would the prophecy be fulfilled then?
Wakati ambapo Yesu, kuna mtu alikatwa sikio wakati wanamkamata, akasema usimkate sikio, mimi nina uwezo nikaita Mungu wangu nikamwomba baba yangu, akaleta jeshi la maelfu 12.
You could be like Apostle Paul. You're preaching the word of God. You're being persecuted by many people. People are putting you down. They're saying they're trying to kill you.
Kuna watu ambao wanakutendea mabaya, wanataka kukuondolea maisha yako na kutishia maisha yako.
And after a while, it can touch your heart. It can be discomforting. It can be vexing.
Baada ya muda inasumbua moyo, inasumbua roho kwa kweli.
But God came to Paul and said, don't worry, Paul.
Mungu akamwambia Paulo, usiwe na wasiwasi.
He comforted Paul and let him know, I got your back.
Akamfariji Paulo akasema, niko ninakulinda.
For I have much people in the city.
Nina watu wengi kwenye mji huu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God got your back.
Mungu anakulinda.
God got an army for you.
Mungu ana jeshi kwa ajili yako.
Hallelujah. The captain escorted him, hallelujah, out of harm's way
Ni unaona kapteni, yani nani, alimchukua akampeleka kwenye usalama.
to safety. Why? Because God made it clear that he must go to Rome.
Amri jeshi.
He must see, he must testify of him with Caesar.
Yaani Mungu alikuwa anataka lazima akamuone mfalme wa Roma.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So here in the 17th verse,
17.
thank you, Lord. We're going to move on, but I want to prove a point to you, no matter what the situation may be.
Anataka kuelezea chochote hali itakayokuwa unapitia.
The Lord said he'll never leave you nor forsake you.
Mungu amesema hata kuacha, hata kupungukia, hata kusaliti.
All night, all day, the angels watching over me, my Lord. Hallelujah.
Usiku na mchana malaika wanatutunza watu wa Mungu.
The battle may be rough, it may be tough, but just what?
Vita inaweza kuwa ni kali sana,
In the name of Jesus, we have the victory.
lakini kwa jina la Yesu tuna ushindi. Wewe kiri ushindi, utamuona Bwana.
And he promised to make us more than conquerors.
Ameahidi kutufanya zaidi ya washindi.
Hallelujah. And the Lord promised that he will bruise Satan under your feet.
Mungu ameahidi atampiga shetani chini ya mguu wako, atamweka chini ya mguu wako, atamuumiza shetani.
Amen.
Amen.
So we have the victory.
Kwa hiyo tuna ushindi.
1 Timothy.
Timotheo 1.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
I want to say this. I want to say that the Word of God is for our example.
Nataka kusema kwamba neno la Mungu ni kwa ajili ya mfano kwetu.
It's for our example for what was, what is, and what is to come.
Kile ambacho kilikuwepo, kile ambacho ni sasa na kile kinachokuja.
Revelations 1 and verse 3.
Ufunuo 1, mstari wa 3.
Blessed is he that readeth And they that hear the words of this prophecy,
Anasema heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
and keep those things which are written therein,
na kuyashika yaliyoandikwa humo,
for the time is at hand.
kwa maana wakati ukaribu.
These are the last days, saints.
Hizi ni siku za mwisho watakatifu.
The time is at hand. Jesus is coming soon.
Yesu anakuja karibuni.
Let us be ready and let us try to win as many souls as we can.
Tuwe tayari na tuokoe roho nyingi iwezekanavyo.
1 Timothy 6:12.
Timotheo 6:12.
Turn to 1 Timothy chapter 6, verse 12.
Waraka wa kwanza Timotheo 6:12.
In this army of the Lord, we have to fight the good fight of faith.
Katika vita hivi tunaambiwa tupambane vita vizuri vya imani.
Lay hold to eternal life. Don't let no man steal your crown.
Usiruhusu mtu akaiba taji lako.
Hallelujah.
Haleluya.
Whereunto thou art called. God hath called you with a holy calling.
Ambako umeitwa na mwito mtakatifu.
In fighting this war, make your calling and election sure, and in doing so, you'll never fall.
Kwa kupigana vita hivi, wacha wito wako ukawe ni wa uhakika
For and has professed a good profession before many witnesses.
na ambao umekiri, yani ushuhuda mwema mbele ya watu wengi.
Amen. A good profession.
Amen.
I'm Elder Cosman E. Sims, your evangelist Felicia Buki Sims.
Amina. Amen. Yani ukaungama maungano mazuri mbele ya mashahidi wengi.
A good profession, hallelujah, and serving the Lord. Hallelujah. For 2 Corinthians,
Mkienda Wakorinto 2
10th chapter,
sura ya 10
verses 4 and 5.
mstari wa 4 na wa 5.
We're talking about the weapons that we fight with.
Nazungumzia silaha tunazopigania.
Hallelujah. Not just the sword of the Spirit, but the weapons of our warfare are not carnal, but mighty through God through the pulling down of strongholds,
Silaha tunazotumia, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
casting down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, hallelujah, and bringing into captivity every thought to the obedience of Christ.
Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuayo juu ya elimu ya Mungu.
People pulling up a whole bunch of idol altars around my home or in my presence, I'm tearing it down in the name of Jesus.
Yaani watu wakiinua madhabahu zingine, ibada za sanamu, anaziangusha na muinua Mungu, anamuinua Kristo.
I'm saying, thus says the Lord. Hallelujah. I'm going to rebuke that spirit.
Atakemea hizo roho kama ni nyumbani kwake. Haleluya.
I'm going to say, thus says the Lord.
Anasema hasemo Bwana.
Hallelujah. And in the process, someone may listen and be saved.
Haleluya. Na kuna wengine anaweza akasikiliza akaokolewa.
Casting down wicked imagination.
Tukiangusha zile fikra na mawazo yaliyojiinua juu.
Invention, people that have invented wicked things.
Watu wametengeneza vitu vya uovu, uchafu wa kila aina.
Things, high things that exalt themselves against the knowledge of God. People in positions, stars, movie stars, people that are prominent actors, and people that are singing, people that are in politics that exalt themselves over the word of God, against the knowledge of God, saying that God don't exist and so forth.
Watu ambao wacheza sinema, waimbaji, ma celebrity hao kwenye siasa wanajiinua dhidi ya neno la Mungu. Wanasema hakuna Mungu na vitu kama hivyo.
A spirit of Antichrist. I'm coming against that in Jesus' name.
Roho ya mpinga Kristo katika jina la Yesu.
Hallelujah, as a soldier of the Lord.
Anaikemea katika jina la Yesu.
Bringing into captivity the thought, hallelujah, every thought to the obedience of Christ. I got Jesus on my mind.
Yaani anatiisha kila wazo chini ya mamlaka ya Kristo kwa jina la Yesu.
Obedience is better than sacrifice. Disobedience is worse than witchcraft.
Kutii ni sadaka ya dhabihu inayothaminika, kutokutii ni sawasawa na dhambi ya uchawi.
Thank you, Lord. With 2 Timothy
Watimotheo 2
chapter 2, verses 3 through 4.
sura ya 2 mstari wa 3 mpaka 4.
Thou therefore endure hardness as a good soldier of Jesus Christ.
Anasema ushiriki tabu pamoja nami kama askari mwema wa Yesu Kristo.
No man that warreth entangle himself with the affairs of this life, that he may please him who hath chosen him to be a soldier.
Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari.
Hallelujah.
Haleluya.
Endure hardness. We can do it. You can make it. With Jesus, we can do all things through Christ who strengthens us.
Unawezekana, unaweza kufika. Kwa Kristo tunaweza yote.
And when we're weak, hallelujah, God makes us strong. His grace is sufficient.
Tunapokuwa wadhaifu, Mungu anatutia nguvu.
Hallelujah.
Rehema yake inatosha.
He won't give us no more than we can bear.
Hawezi kutupa zaidi ya kile tunachoweza kuvumilia.
Even during a natural war or a worldly war, a battle, there's a reprieve for You have to come out of the battle, and you have to have some recreation. You have to have some rest.
Hata wakati wa vita kuna wakati wa kupumzika, kujikusanya upya upate nguvu.
Amen. God will provide our every need according to his riches and glory.
Mungu atakutana na mahitaji yetu yote sawa sawa na mapenzi yake.
All things work together for the good of them that love the Lord, that are called according to his purpose.
Yote huwa ni mema kwa wale ambao wanamkiri na kumpenda na kumfuata Yesu.
Romans 8:28.
Warumi 8:28.
Amen.
Amen.
So being entangled in the affairs of this life, hallelujah, you fighting the good fight of faith, you're pleasing the Lord as a good soldier for Christ.
Yaani jitahidi kuwa askari unayempendeza Kristu kama askari mwema wa Yesu.
A good soldier says yes. A good soldier is obedient. A good soldier is victorious.
Askari mwema anasema ndio, askari mwema anasema anakuwa na ushindi, ananimtii na siku zote anakuwa na ushindi.
Hallelujah.
Haleluya.
If you have not received the Holy Spirit, the Holy Ghost, the day is the day of salvation.
Kama hujawahi kumpokea Kristu, leo ni siku yako ya wokovu.
When you hear his voice, harden not your heart.
Ukisikia sauti yake usifanye shingo yako ngumu wala roho yako ngumu.
There's so many that are leaving here on a daily basis and they don't have the Holy Spirit of God.
Wengi wanakufa kila siku, wanapoteza maisha kila siku. Siku yao inafika na hawana Roho Mtakatifu.
Salvation is free.
Wokovu ni bure.
Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the remission of your sins, and you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Tubu, ubatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi.
That's God's promise to you and your children, and so many of the Lord shall call afar off.
Utapokea zawadi ya Roho Mtakatifu. Ni ahadi imepewa ya Roho Mtakatifu.
Save yourself in this untoward generation.
Okoa roho yako kutoka kizazi kiovu.
Read the second chapter of Acts and ask God to open your understanding about his precious Holy Ghost.
Soma Matendo ya Mitume 2. Mwambie Mungu akusaidie kuelewa kuhusu neno lake na Roho Mtakatifu kuonyesha.
Find a place of worship where they preach in sound doctrine,
Tafuta sehemu wanaoabudu neno la Mungu lisilochakachuliwa.
and that they will baptize you in the name of Jesus in water.
Watakubatiza kwa jina la Yesu kwenye maji mengi.
Read the 6th chapter of Romans.
Soma Warumi 6.
Being buried with Christ Jesus, that you may walk in the newness of life.
Kuzikwa na Yesu ili uweze kufufuka katika upya wa Kristo.
Baptism now saves.
Wokovu ubatizo unaokoa.
Even when he brought them out of Egypt, they were all baptized under the cloud, the word of God said, when they went through the Red Sea.
Anasema hata alivyowatoa kule Misri, wote walibatizwa walipopita kwenye ile bahari ya Shamu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya. Iliyogawanyika pande zote mbili.
He that believeth and is baptized shall be saved.
Yule atakayeamini na kubatizwa ataokolewa.
He that believeth not shall be damned.
Yule asiyeamini hata atalaaniwa.
That's what Jesus said, I'll save yourself.
Ndio Yesu alivyosema.
It's impossible for God to lie.
Ni vigumu kwa Mungu kusema uongo.
Save yourself.
Jiokoe.
If you seek him, you'll find him.
Ukimtafuta utampata.
Hallelujah.
Haleluya.
May the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost
Amani ya Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu
be with you this day and forevermore.
uwe nawe sasa na hata milele.
In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru.
And for Jesus' sake we say, amen.
Kwa jina la Yesu nasema amina.
God bless you, saints.
Bwana Yesu awabariki.
Peace be unto you.
Amani iwe nanyi. Haleluya.